Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imemwachia huru Miriam Msuya ambaye ni mjane wa aliyekuwa mfanyabiashara maarufu wa madini jijini Arusha Erasto Msuya maarufu Bilionea Msuya na mwenzake Revocatus Muyella maarufu kwa jina la Rey baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao. Washtakiwa hao walikuwa wanakabiliwa na shtaka moja la mauaji ya kukusudia ya kumuua Aneth Msuya aliyekuwa mdogo wa bilionea Msuya. Aneth aliuawa kwa kuchinjwa na kitu chenye ncha kali nyumbani kwake Kibada Kigamboni, Dar es Salaam Mei 25 mwaka 2016. Upendo Michael alikuwepo mahakamani na sasa anatueleza hali ilivyokuwa. Tunaye hapa studioni. Upendo, karibu sana.
Asante sana Goodluck.
Imekuwa ni kesi ambayo imekuwa ikifuatiliwa na wengi. Kwa nini na ilikuwa ni kesi ya namna gani?
Asante sana. Ilikuwa inafuatiliwa na wengi kwa sababu ya aina yenyewe ya kesi ambayo ilikuwepo. Ni kesi ya mauaji, kila mmoja atataka kujua ni kweli nani kahusika kwenye mauaji ya aina hiyo. Kwa hivyo ndio maana ilikuwa ni rahisi kila mwananchi kutaka kujua nani aliyefanya kosa hilo au nani aliyefanya kitendo hicho, kwa sababu kama unakumbuka kipindi ambacho swala hilo lilitokea au tukio hilo lilitokea kule Kibada mwaka 2016, liliibua hisia kwa watu wengi, kila mmoja akitaka kujua tatizo ni nini na ni nani ambaye kafanya hivyo na sababu ya yeye kufanya hivyo ni nini, kwa sababu tukio linavyotokea kunakuwa na maneno mengi nyuma ya pazia kwamba ukafanya hivi kwa sababu ya hivi, kwa sababu ya hivi, lakini ambaye anakuja kuthibitisha yale maneno ambayo yako nyuma ya pazia ni kitu kimoja tu, ambayo ni mahakama yenye uwezo wa kuthibitisha yale ambayo yanasemwa ni yapi yana ukweli, ni yapi ambayo si ya ukweli.
Ndio.
Ndio maana kumekuwa na kiu kubwa ya Watanzania kutaka kujua ni hukumu ilikuwa inaenda upande gani baada ya kesi hii kusikilizwa, kwa sababu hukumu yenyewe ilitakiwa itolewe tangu Ijumaa iliyopita, lakini jaji ambaye alikuwa anaisikiliza Edwin Kakolaki ambaye ndo alianza nayo akashindwa, baadaye akaiahirisha, hatimaye leo ndio akafikia uamuzi wa kutoa uamuzi ambao ulikuwa umeandikwa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Na ninaweza kusema imechukua muda mrefu tangu kuanza kusikilizwa, na hata hukumu yenyewe imetumia muda mrefu kwa sababu nimefika mahakamani tangu saa 5 asubuhi leo.
Leo.
Mara kwanza nilifika saa 3, kesi ikawa bado haijaanza.
Ndio, ndio.
Nikafika tena saa 5. Kwenye saa 5 kama na robo ndiyo kesi ilianza jaji alianza kusoma zile hoja mbalimbali.
Kusoma hukumu. Upendo, hebu tupe kwa muhtasari tu madai ama mashtaka yaliyokuwa yakimkabili Miriam Mrita ambaye ni mke wa bilionea Msuya na namna ambavyo kesi hii imesikilizwa mpaka leo imetolewa hukumu.
Ni kwamba kesi ambayo ilikuwa inamkabili ni shtaka moja la mauaji kama ambavyo inafahamika. Miriam pamoja na mwenzake Revocatus inadaiwa kwamba mwaka 2016 walifanya mauaji kule Kibada, ambaye aliyeuawa ni Aneth Msuya, na huyu alikuwa ni wifi yake Miriam, alikuwa ni dada wa mume wa Miriam.
Ndio.
Kwa hivyo kukaa na sababu nyingi ambazo zinaelezwa kwamba zimesababisha kifo, lakini baada ya hapo wakaona wafike mahakamani kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuthibitisha. Kwa hiyo kesi ikaanza kusikilizwa tangu mwaka 2018 mpaka sasa, ambapo upande wa mashtaka ulipata nafasi ya kusikiliza mashahidi 25 pamoja na vielelezo 17 vya maeneo tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na vile ambavyo vilikutwa kwenye eneo la tukio. Kulikuwa na kisu, kulikuwa na filimbi, lakini kulikuwa na nguo ya ndani ambayo ilikuwa inasemekana ni ya yule dada. Lakini upande wa utetezi ulipata nafasi ya kuweka mashahidi watano wakiwemo washtakiwa wenyewe ambao walijitetea pamoja na vielelezo kadha ambavyo mahakama kabla ya kutoa uamuzi ilipata nafasi ya kuvipitia, ndipo ikapata nafasi ya kujua kwamba nani mwenye hatia, nani ambaye hana hatia.
Ndio, ndio.
Lakini jambo moja ambalo wameshindwa kulithibitisha ni swala la kwamba sawa, Miriam inasemekana kwamba tarehe 13, 15 pamoja na 18 alionekana Kibada, lakini jaji anasema kuonekana kwake si kigezo cha kwamba ni yeye amehusika na mambo hayo.
Ndio. Amehusika na sasa Upendo, kwa kuwa sasa mahakama imeshaamua hivyo na bila shaka mmepata pia reaction ama maoni ya upande wa marehemu kwa maana ya waliokuwa wanashtaki. Wanasemaje kwamba watakata rufaa ama nini? Sasa ni hatua gani watachukua baada ya hukumu hii kutolewa ambayo kimsingi haijawa upande wao?
Upande ambao ni wa marehemu, ambao hii ni serikali moja kwa moja, upande wa mashtaka ambao Wakili wake alikuwa ni Paul Kimweri.
Ndio.
Mpaka sasa hajatoa tamko kama atakata rufaa ama la. Badala yake ambaye alikuwa anazungumza ni wakili wa utetezi ambaye ni Peter Kibatala pamoja na Nehemia Mkoko ambao ndio walikuwa upande wa utetezi, ambao wanasema kwamba mahakama imefanya vyema na uamuzi wao wamependa na wamefurahishwa. Kikubwa wanashukuru mteja wao ametoka gerezani akiwa na afya njema, lakini anaweka hoja kwamba kuna uwezekano mtu akaamua kuishtaki serikali kwa kukaa gerezani muda mrefu na hatimaye kwamba akaja kuonekana hana hatia, lakini wao hawana lengo la kufanya hivyo, wameridhika na hukumu ya mahakama.
Ikiwa mahakama imesema Miriam Rita hana hatia, maanake ya kuhusika kwenye mauaji ya Aneth Msuya, kama mwandishi unaona kuna hatua zinaweza zikafuata za kutafuta sasa ukweli wenyewe kwamba nani alimuua Aneth Msuya?
Zaidi baada ya mahakama kutoa hukumu yake, ukweli mwingine ambao unaweza kupatikana ni swala la upande wa mashtaka sasa kukata rufaa kwenye mahakama ya rufaa ili kuweza kuhoji au kupinga hukumu ambayo imetolewa na Jaji Edwin Kakolaki, kwa sababu ni mahakama kuu, kwa wana uwezo wa kwenda tena mahakama ya juu kwa ajili ya kukata rufaa ili kuweza kupata haki yao ambao wanahisi kwamba wameonewa.
Ndio.
Namna nyingine, hakuna namna nyingine zaidi ya kukata rufaa, licha ya kwamba ndugu anasema kwamba mahakama haijafanya vizuri kwa sababu walishaona mwelekeo, madai ya hapa na pale yamekuwepo, lakini mwisho wa siku mahakama ndio imetoa hukumu kwa kile ambacho wameona kwamba inafaa.
Nakushukuru sana Upendo, asante sana. Bila shaka utatujuza zaidi kama kutakuwa na lolote. Asante sana.
Asante sana.